Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua.
Jambo letu la tatu, namna ya kuiweza shida ulionayo. Usiongeze ubaya wa shida. Usiongeze ubaya wa shida. Don't aggravate. Do not aggravate. Usiongeze ubaya ndani ya shida. Mungu ametupa nguvu za kuifanya ile shida kuwa nafuu au kuwa mbaya zaidi.
Mungu amekupa hiyo nafasi.
Hiyo shida ulionayo unaweza ukaifanya kuwa nafuu au ikawa mbaya zaidi. Hiyo shida. Lakini vyote inatokana na namna ambavyo unatengeneza mwitikio wako kwenye shida. Kama mwitikio wako utakuwa mbaya, shida itazidi kuwa mbaya. Kama mwitikio wako kwenye shida ni mzuri, matokeo yake yatakuwa mazuri. Unaitikieje kwenye shida hiyo? Pengine ni ugomvi au mkwaruzano. Ugomvi umetokea, hiyo shida unaitikieje? Kuna kosa umelifanya, kosa tayari limeunda shida. Hiyo shida unaitikieje? Unaweza ukaifanya hiyo shida ya mawasiliano mlio nayo, ya ugomvi ulio nao, vita ulio nao, hata kama ni ugonjwa, ukafanya
kuwa ni mbaya zaidi au kuwa nzuri zaidi.
Haleluya!
Watu wa Iringa wana mwitikio moja kwenye shida. Shida ikija imemuumiza moyo, anasema ipo swela. Yaani mimi basi bwana. Vyovyote iwe, kwa lugha nyingine vyovyote kama mbwayu na iwe mbwayu. Sasa ukiona Mhehe amekwambia, yaani ukiona umeongea na Mhehe akakasirika akasema swela bwana, tafutaga mahali pa kujificha, ama zako ama zake. Hilo neno alirudi hapo, amekumbuka mababu waliokufa, mabibi waliokufa, kawakumbuka hivyo, anakuja kwako. Kila kabila lina mwitikio wake.
Sasa namna unavyoliitikia jambo, jambo lako linaweza kuwa zuri au likawa baya, lakini waliookoka, ndio maana lazima uwe na mtazamo chanya kwa kila jambo linalokuja kwako, na mtazamo chanya utatengeneza mwitikio mzuri kwa shida yako. Angalia, Kaini anaulizwa swali. Walipoenda kutoa sadaka na Habili, alikuja kugundua kwamba sadaka yake yeye Kaini imekataliwa, alafu sadaka yake Habili imekubaliwa. Kwa hiyo inaonekana aliendelea kujitapa, aliendelea kukasirika. Kiingereza kinasema do not fix a blame, fix a problem. Usishughulikie malalamiko, shughulikia shida. Do not fix a blame. Huyu jamaa kakaa kwenye shida, sadaka ya rafiki yangu imekubaliwa, sadaka ya Habili imekubaliwa, mimi nimekataliwa. Angalia moshi wake umepanda juu, mimi nipo nipo tu hivi hivi. Mungu akaja kwake akamuuliza, Kaini, kwa nini umekasirika?
Mungu akamuuliza,
Na mimi nikuulize leo, kwa nini unaliitikia hilo jaribu kwa namna unavyoitikia? Kwa nini umevunjika moyo namna hii? Why do you look so dejected? Kwa nini uso wako umekunjamana kwa jambo kama hili?
Akasema, Mungu akamwambia, ukifanya vyema hutakubaliwa. Mungu anampa yani namna ya kuitikia shida. Ukifanya vizuri kwani hutakubaliwa? Haleluya!
Yes, anampa namna ya kuitikia shida. Anamwepusha asikuze shida. Shida imepatikanika, sadaka yake haijakubaliwa.
Anazidi kuongeza uovu ndani ya uovu.
Ndicho alichokuwa anakifanya.
Kuna watu ambao wanaongeza uovu ndani ya uovu. Amefanya uovu, anaongeza uovu. Umepata mimba, unatoa uovu juu ya uovu. Do not aggravate a problem. Usiongeze kosa juu ya kosa, au usiongeze ubaya wa kosa. Mungu anamwambia ukifanya vyema hutakubaliwa.
Lakini kama ukikataa kufanya vyema, uwe makini, dhambi inakuotea mlangoni, ina shauku ya kukutawala wewe, lakini wewe lazima uishinde.
Leo ninataka mtu mmoja aishinde shida kwa jina la Yesu. Haleluya! Uishinde kwa jina la Yesu aliye hai. Inakuotea mlangoni, lakini uko uwezekano wa kuishinda. Lakini mimi najua ninahubiri kwa watu walio washindi, waliooshwa kwa damu ya Yesu, walioikataa dunia, waliozikataa shida, wanaosema mimi pamoja na Yesu ninayashinda yote katika yeye anayenitia nguvu. Nataka kijana moja ambaye atasema nina mamlaka, nina nafasi, nimewezesha kuishinda shida. Haleluya, haleluya! Usiongeze ubaya wa shida,
Usiongeze ubaya. Yaani wewe umekosea tena unaongeza kosa.
unafanya ile kosa liwe baya zaidi. Angalia mapigo aliyopata. Bwana akamwambia, akamuua Habili. Mungu akamwambia alipomuua Habili,
Umefanya nini? Sikiliza, damu ya nduguyo inakulilia kutoka kwenye ardhi. Sasa umelaaniwa na umetengwa mbali na ardhi pamoja nami. Hiyo ardhi iliyomeza damu ya nduguyo umetengwa mbali nayo. Kila mahali utakapolima utapata mazao. Bila kujali unafanyaje. Angalia Kiingereza kinasema,
no longer
will the ground yield good crops for you?
ardhi haitatoa mazao kwako. No matter how hard you work.
Bila kujali unavyojibidisha kufanya kazi, mbingu zimefungwa juu yako. Umeona ubaya we? Kaongeza kosa juu ya sadaka yake, haijakubaliwa. Haya, anaongeza kosa nyingine. Kwa vile alivyojiandaa kumaliza shida yake, amejiandaa vibaya, anamuua nduguye. Angalia sasa ubaya. Yaani
Wakati wenzake wanalima ardhi ile ile watakuwa wanavuna, yeye analima ardhi ile ile havuni.
umeona ubaya?
Hata kama atafanya kazi kwa bidii hatafanikiwa, amelaaniwa. Na ndio maana ukisoma pale chini kidogo anasema adhabu yangu imekuwa kubwa
Kubwa sana, imekuwa kubwa sana.
Mpendwa katika Bwana, kwa nini damu ilie kutoka kwenye ardhi juu yako? Wako watu wamepoteza uhai kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya matendo ya watu. Ziko damu zimemwagika kwa sababu ya mienendo ya watu. Iko uhai umepotea kwa sababu ya wewe ulivyokaa, umezidisha shida kuwa shida zaidi. Mimi niseme na wewe siku ya leo, tunaye Bwana Simba wa kabila la Yuda. Yeye pale Kalvari alisema imekwisha. Mwendee Bwana, mwambie niko hapa, nisamehe, nitakase, ninabadilika, ninasonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Wako watu wengine wanafanya mambo mabaya kwa sababu ya kuona aibu. Acha aibu itokee, lakini ubaki na kitu kinachoeleweka kwamba umekosea, alafu mwambie Bwana, kweli niliacha aibu ionekane, lakini nimekutenda dhambi, ninataka nisonge mbele, ninataka unisamehe, ninataka unitubu ili nisipate mabaya yaliyo zaidi ya haya ambayo yamenipata. Haleluya!
Usiongeze shida juu ya shida. Hii ndio shida ya kizazi hiki. Kizazi hiki hakitaki kuambiwa ukweli, kinataka vitu virahisi rahisi visivyowawajibisha. Lazima ukubali kuwajibika kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha yako ya sasa yatakuwa mazuri, na hata kama yameharibika baadaye yatakuwa mazuri, maana Bwana atayabadilisha. Ile miaka yako iliyoharibiwa na madumadu na tunundu na nini na mapepo na mashetani na nini
itarejeshwa, maana umefanya matengenezo ndani ya Bwana. Usifanye baya kuwa baya zaidi.
Haleluya, watumishi wa Bwana. Kuna mtu mmoja alifanya baya kuwa baya zaidi. Alikuwa na shida ya kuto kupata watoto. Abraham alikuwa na shida. Kamke kake kakamshauri, tuna house girl hapo bwana, si uende naye. Baya, shida aliyo nayo ikazaa shida nyingine. Lakini nampenda Elizabeth na kuhani Zakaria, walikuwa hawana mtoto wale watu. Angalia namna ambavyo waliweza kuiweza ile shida.
Walikuwa wanashinda madhabahuni pa Bwana bila kujali wengine wana vitoto wananyonyesha, bila kujali maneno ya mawifi na mashangazi na wazazi wanaosema juu ya familia wao. Wao wako madhabahuni mwa Bwana katika uzee wao. Waliweza namna ya kuiweza nini shida. Walisema sisi na Bwana tutasonga mbele. Bwana ndiyo mwanzilishi na mwenye kuhitimisha yale mambo mema aliyoyaanzisha. Wakaendelea na Bwana. Siku moja Zakaria wakati ameiweza hii shida, yani hii shida haikumrudisha nyuma, yani hii shida haikumvunja moyo, alisonga mbele, akaendelea kumtafuta Bwana, akaendelea kumwabudu Bwana, anaendelea madhabahuni mwa Bwana. Malaika anamtokea, anamwambia utapata mtoto katika uzee wako, jina lake ataitwa Yohana. Haleluya, haleluya!
Hakulifanya baya kuwa baya, aliendelea na Bwana.
Jambo jingine ambalo ni la mwisho siku ya leo, wapendwa, bado dakika zangu 15 ndio namalizia, nipe muda huo. Jambo la mwisho,
Don't wait, usisubiri.
Hata Waswahili wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo. Do not wait. Biblia yangu inaniambia habari za uvumilivu. Kuvumilia maana yake ni kuendelea kukaa ndani ya neema, ni kuendelea na ukiri, ni kuendelea kukaa ndani ya imani, ni kuto kurudi nyuma, lakini haina maana kubaki kimya bila kufanya lolote. Kuvumilia maana yake ni kuwepo ndani ya msimamo wako huku ukifanya kitu, kuona mambo yanaenda. Oh, haleluya! Kuvumilia ni tofauti na kungoja. Hapa kanuni yetu ya nne inasema usisubirie, usisubirie. Kuna msemo wangu mmoja hapa unasema, do not wait an iron to be hot, make it hot by hammering. Wale wahunzi wa vyuma huwa wanasubiria chuma kipate moto, alafu wanakigonga na manyundo ili watengeneze kiwe wanavyotaka. Kama ni panga wanatengeneza, kama kisu wanatengeneza. Wale wahunzi wanaingiza chuma kwenye moto, nondo kwenye moto ipate moto ili iwe laini. Sasa hapa jamaa anasema usisubirie chuma kiwe na moto, kifanye kiwe na moto kwa kukigonga nyundo. Kwa hiyo moto ukutane nao huko huko mbele. Hallelujah. Do not wait an iron to be hot, make it hot by hammering. Do not wait. Wala usingoje mtu yoyote yule aje kusaidie kuimaliza shida yako. Wewe ianze kuimaliza shida yako katika jina la Yesu aliye hai. Wala usisubiri, wala usisubiri. Kama ukitaka mtu aimalize shida yako,
Usisubiri kwa mtu yoyote kukusaidia. Usisubiri. Tackle it yourself. Ijibu mwenyewe. Usiangalie kwamba kuna watu fulani watakuja kukusaidia kufanya hilo jambo leo nalo.
Anza mwenyewe kwa jina la Bwana. Kama wanakuja wakukuta unaendelea, haleluya, wakukuta unasonga mbele. Na hapa Biblia ndipo inaongea ya kwamba imani bila matendo imekufa nafsini mwake, imekufa nafsini mwake. Ndipo Biblia hapa inapoongea, na mimi nataka niseme na wewe ya kwamba fanya jambo moja. Hebu Wagalatia 5 mstari wa 6 tuone.
What is important is faith, self in love.
Imani itendayo kazi kwa upendo. Haleluya! Yaani jitihada zako za dini wala lolote wala lolote hakukusaidii. Unaweza ukasema una kanisa nzuri, una dini nzuri, una dhehebu nzuri, hakukusaidii. Lakini imani inayotenda kazi kwa upendo ndiyo itakusaidia. Na ndio maana Biblia inasema msiwe wasikiaji tu, bali muwe watendaji wa neno. Haleluya! Muwe watendaji wa neno. Furaha ya Mungu ni pale anapoona unachukua tendo la imani kukabiliana na jambo. Tendo la imani sio unasubiri. Unasubiri ili unyongwe vizuri, unasubiri ili ugonjwa uongezeke, unasubiri ili uchekwe vizuri, unasubiria mtu fulani kutoka Ulaya aje akusaidie. Yeye anataka uanze kwa upendo. Imani yako inayojidhihirisha kwa matendo ndani ya upendo ianze kufanya kazi katika jina la Yesu, na usije ukasubiria kwamba kuna mtu atalia kwa niaba ya wewe, atakosa usingizi kwa niaba ya wewe. Anza wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Wengine watakukuta njiani ukiwa unaendelea. Usitengeneze mambo yako au bajeti yako kwa kuangalia nani ana shilingi ngapi. Nataka nikwambie, watu wakiona kuna kitu wanakuja, lakini wakiona kipo kipo tu haieleweki, wanaenda, haieleweki, wanarudi, haieleweki, wamekaa, haieleweki, wamesimama.
kinaendelea
Hakuna atakayekuja kufanya kazi na wewe. Lazima uinuke ufanye kazi katika jina la Yesu. Hata katika Biblia Mungu alitenda miujiza baada ya kuona watu wameamua kufanya kitu.
Hata katika Biblia.
Do not wait. Usisubirie. Joshua, Biblia inasema walivyokuwa wanavuka mto Jordani, wakati huo kulikuwa na mafuriko makubwa, mafuriko ya ajabu, wanavuka mto Jordani. Biblia inasema Mungu akamwagiza Joshua awaandae makuhani wabebe sanduku la agano watangulie, na kuwepo na umbali kidogo kati ya sanduku la agano, watu waliobeba sanduku la agano na watu wengine, pawe na umbali kidogo, wasisogelee sanduku la agano, maana kuna watu walio na sifa ya kubeba sanduku la agano, wengine wanafuata maelekezo ya watu waliobeba sanduku la agano. Biblia yangu inaniambia wakati kuna mafuriko, maji yamejaa, wako na watoto, wako na wanyama, miguu yao ilivyokanyaga tu juu ya maji, maji yakaganda pale pale. Kwa lugha nyingine, walipochukua hatua ya kukabiliana na jambo, ya kukabiliana na jaribu, lile jaribu likaanza kuyeyuka. Na mimi nataka nitengeneze roho ya imani ndani yako, roho ya imani itendayo kazi ndani yako. Unapochukua tendo la imani la kukabiliana na shida, la kukabiliana na hofu, la kukabiliana na kushindwa, la kukabiliana na magonjwa, ugonjwa unaanza kuhama hapo ulipo katika jina la Yesu. Hofu inaanza kuondoka hapa ulipo katika jina la Yesu. Wala usingoje. Hebu naomba tusimame, wala usingoje.
Tumika nasi, abudu nasi, gundua ya kutofa.